Well, a very good afternoon to you wherever you're watching us from, whether online or on Citizen TV. We're coming to you live from the Mathare Youth Sports Association. That's my side quarters in Komarock. First of all, we need to apologize because we're coming in late. Shida ya mitambo kidogo, lakini tuko sasa sasa. Mnasemaga toe hamwe.
Tuwe hamwe.
Toe hamwe amlani.
Yeah, today we're coming to you live from Maisa. We've been hosted by Mathare United team that is on NSL League number 2. They are fighting to take the league home, and they are capable of doing it. And remember, it's been a weekend full of activities. There were celebrations, there were heartbreaks, and today we decided to be in blue because Manchester painted the whole world in blue.
Yani, watu wa Arsenali, I am not part of it, by the way. Meg is a Man U fan. Yeye ndiye aliamua color scheme. I did not even think about it until now that we are Manchester City blue. But congratulations to Man City.
Absolutely.
And congratulations to Arsenal. They really tried, by the way. and it was not Expected that it will go down to the last day of the season, but it's gone to the last day of the season, and that is how we do it.
Yes, they really tried.
But back at home, Harambee Junior Starlets made it to the final round of qualifiers for the Under-17 World Cup.
Starlets, yes,
Could be the first team that qualifies for the World Cup.
Could be, actually. And that would be very nice because they are young ladies.
Yes.
Young, energetic ladies. The support was huge.
Cool girls. Give it up to all those girls who played yesterday. The captain was fantastic. She put in a bullet header. The first goal.
Yeah.
Everyone could not believe that is a girl who's doing that header. Yes. So,
and talking of local again, Gor Mahia retained the title. They are the Kenya Premier League title, and that will be, they will be announced in the next match where they will be facing.
They have announced themselves. They will get the trophy maybe in the next match or the match after that. There are still 3 games to go before the end of the season.
Yes.
We don't even know where the trophy will be given.
Yeah.
But already after beating Muhoroni Youth 3-0, that was yesterday.
Muhoroni Youth,
That was title number 21. It was Serikal.
Serikal.
You know why they are called Serikal?
Mm.
Do you know why?
Because it's Gor. I think it's they come from.
What are the initials of government? GOK.
Yeah.
Sindio?
Ah, Serikal.
GK.
Okay.
Government of Kenya.
Government Serikal.
of Kenya. Gor, Yes, Gor Kogalo.
Well, Oh.
GK. Serikal. That's how it comes in. Well, let's get into the thick of things now, and we start off at the Ulinzi Sports Complex, where the national Under-17 girls team, the Junior Starlets, stormed into the final round of the FIFA Under-17 World Cup qualifiers with a 3-0 thumping of Ethiopia at the Ulinzi Sports Complex. Kenya scored a goal in the first half and 2 in the second half to sail 3-0 on aggregate. They will face Burundi in the last round of the qualifiers. Take a look at the highlights.
Wakenya wanasimama. Alipepea angani jamani, Elizabeth Ochaka anaunganisha kichwa kama teke, akiangalia beba namna gani mpira unacheka na wavu dakika 44. Pengine mojawapo ndo alikuwa anajiburudisha nayo Geoffrey Mwamburi. Tusubiri tuone. Piga chenga mtu inakubali, Velma anaachilia, Velma anauamsha umati, Velma Wura hapa. Anashangaa mpira unacheka na wavu. Dakika ya 56. Mchezaji kutoka shule ya upili ya Nyakach. Hana piga pasi na katwa kwa mbovu zaidi. Sasa wanaingia tena, anaachilia bao! Lona anaachilia bazoka kama alivyofanya Velma. Julikana kama Lona Faith. Piga shoti nzuri sana kutokea mbali jamani. Wakenya wanasimama magoli matatu, mguu mmoja ndani ya raundi ya 4.
I think the pressure is positive because when you look at the bigger picture, is to make history. And in making history, there's a lot of pressure. So our players have shown us today that they can soak in the pressure and perform. Also, we have a very supportive bench that they are ready to come up with solutions every time there's difficulty. On the second question, Chapadimba, Talanta Hela, and school games have played major role in ensuring we have quality players. Especially during the competition, we've been able to see good players from them and then also gather them for the national team.
My Have been crowned champions of the 2023-2024 FKF Premier League season after 3-0 thrashing of Muhoroni in Murang'a. Kogalo retained the trophy and extended their wins to a record 21 league titles, making them the most successful side in the history.
Game. Look, go out and put it all together, all the lessons that we've tried to impart on them over the last 2 years, and really put in a statement performance. And the whole game, but the first half we were absolutely excellent. We fully deserved the goal, but like, I'd love to see the possession statistics for the first half. Like, every time Muhoroni got the ball, we took it right back off them. The game was largely played in the attacking half for us, and the guys were just excellent. And, you know, it could have been more. We're greedy here at Kogalo. We want as many goals as possible, but three was a very good performance. We're just really pleased with it. We said to the guys, let's go and get it done today so that you can enjoy not just this international break, but then the final week of the season when we have 3 games remaining.
Today has been a good day in office because Gor Mahia one more time has won the league. What we now need to do is to prepare adequately for the Continental Championships. We are looking forward working together with the office to beef up the team so that it can be formidable enough for the Continental Championship.
Well, we move on to another match of the FKFPL where Tusker FC leapfrogged Kenya Police into the third place in the FKFPL after a 1-0 win over the law enforcers at the Police Sacco Stadium. For the second match in a row, goalkeeper Patrick Matasi was at fault as Police FC lost two back-to-back games in the league by the same 1-0 margin.
Mike Kibwage akaweza kuipenyeza kwake Eugene Asike, ushirikiano mzuri Asike akaangalia pale katikati, amepanda vizuri mchezaji Charles Momanyi. Momanyi akakisha kwamba ule mpira alipotoka mlinda mlango mwite Patrick Matasi akauweka pale pale. Makosa mengine tena hapa anayofanya Patrick Matasi, kosa la pili ndani ya mechi mbili ndani ya mwajiri wake wa zamani baada ya FC Leopards, mara hii ni Tusker. Lakini ukiangalia Charles Momanyi yeye mwenyewe alikuwa labda hajajua nifanyeje, nishangilie ama ninyamaze, lakini mwisho siku alikuwa ameweka uongozini tayari timu hii ya Tusker FC Voyo.
Momanyi alichokifanya ni yeye kwenda juu kutana na mpira ulioletwa na mchezaji Eugene Asike na kuwapatia furaha mashabiki wa Tusker.
Ili hapa lilikuwa tukio jingine kabisa, mchezaji Eric Kapaito akajipinda vizuri, lakini mara hii kipindi cha pili akaja kwa uimara mzuri kabisa mlinda mlango mwite Patrick Matasi. Ilikuwa shuti nzuri kabisa kutoka kwake mchezaji mwite Eric Kapaito akitafuta goli lake la 12 la msimu.
Bila shaka shuti nzuri, fanya makuu mchezaji Kapaito.
John Njuguna akapiga makasia, lakini shuti lake licha kwamba alikuwa ametoka kwenye sehemu ya mapumziko, lakini mwisho wa siku shuti lake likawa linaingia kwenye mikono ya Patrick Matasi Musotsi, na hapa ni kusema kwamba mchezo ukasalia tuna goli lake Momanyi. Police FC 0 Tusker bao 1.
Yeah, I think the game today, it was not good on our side. I think it wasn't our day. And we congratulate Tusker for the good game that they had. For us, we need just to rethink and to do much better for the next game.
Ni vile tu nilisema tu mchezo utakuwa mgumu, na vijana wangu nafikiri wamejikakamua vizuri.
Wamefuata zile maagizo ambayo tulipanga kutoka juzi mpaka wa leo, na imekuwa ni mchezo mzuri sana. Ukiangalia Polisi wako na wazoefu, wako na uwezo wa kuweza kucheza mchezo mzuri, lakini unapata vijana wangu tumeweza kustiri ile pressure ambayo walikuwa nayo na tumeweza kupata matokeo mazuri. Ndio siri ni vile tu tulijua vile wanacheza. Unajua, ukishajua vile mwenzako anacheza, then inakuwa ni rahisi wewe kuweza kucounter vile ambavyo unajua ni wachezaji wazuri. Ukiangalia mwanzo walicheza na midfielders karibu watano wa sita, na ilikuwa ni lazima wacheze wakae na huu mpira, unaona. Na sisi sasa ilikuwa ni lazima tuichukue, tukishauchukua then tuweze kuharakisha tuweze kwenda kwao.
Where red hot striker John Mark Makwata scored a brace at Kariobangi Sharks came from a goal down to edge out Shabana 2-1 at the Dandora Stadium.
Makwata is now on 13 goals, 3 behind Benson Omala in the race for the Golden Boot.
Brian Mishira amekwenda chini, penalty! Penalty! Steve Biko Amini.
Ageuka na akampa faida kubwa tu Justin Omwando Masai kuweza kuchagua eneo pale pale tu alikolala juu yake kipa yule.
Kwa Shabana nao wanaopaka rangi uwanja wa Dandora ukiwa ni mwekundu. Masaba, Geoffrey Onyango left up. Makwata! Yes! Anauliza kibango kinasoma nani? Kibango kimeandikwa tajiri ni nani? Kinasoma. Alimwona John Mark Makwata. Jitu katili kweli kweli. Jitu lililokosa imani. Alikuwa hajaonekana pakubwa. Kuonekana kwake ni nyavu. Anasema nipo hapa. Tajiri nipo. Huwezi ukahangaika tajiri akiwa.
Tracking, hakuna aliyemfuata Geoffrey Onyango left.
Siku ya mpira mwingi. Nafasi! John Mark Makwata! Unakula nini wewe? Unachokula nipe na mimi. Unachokifanya kimetosha.
Bana ukapigwa mpira wa kwanza tu, lakini alikuwa amesinzia akakosa mpira. Alvin Ochieng Chicha alikuwa anataka kutuliza, ni kama anazima moto, lakini ikaishia kwake mvamizi. Tumia gula kushoto, piga na nguvu zaidi. Makosa yake Alvin Ochieng Chicha, aliutuliza katika eneo hatari sana, alikuwa tu amenyemelea pale John Mark Makwata.
The Rangers pulled off a surprise 2-1 win over Kakamega Homeboys to close in on AFC Leopards in sixth position. Posta are a point behind Leopards with 3 matches to the end of the season.
Mchezo tu wakatangulia kupata bao vijana wa Kakamega Homeboys.
Bila shaka ulikuwa ni mpira mzuri kabisa kutoka kwa Kevin Amwai na kumchungulia mchezaji Brian Chala alivyosimama. Utawapongeza vijana wa timu ya Kakamega Homeboys. Utauliza maswali, je, walikuwa wapi akina Bernard Ondeki, Morris Sanga, Geoffrey Ojunga kuweza kumtunza goalkeeper wao Njao John, lakini mwisho wa siku amepiga mpira mzuri kabisa Kevin Amwai na akafanya sahihi kabisa mchezaji kwa jina Brian Chala kuweza kuweka mpira kambani.
Mchezo ukawa unazidi kusonga kabisa. Hii ni nafasi nyingine kabisa, dakika ya mwisho kabisa kipindi cha kwanza, mchezaji Mwite Patrick Otieno akapiga shuti kwa mguu wa kushoto, lakini Simon Masaka bila shaka hapa alikuwa anajidhihirishia kwa nini amepata nafasi ya kuweza kuanza kikosi cha KK Homeboys.
Wow, kijana mdogo sana Masaka Simon, mchezo wake wa pili ndani ya kikosi hiki cha timu hii ya Homeboys.
Hili hapa tukio jingine kwa mchezaji Mwite Glenn Otunga akamwachia Gospel Otieno. Gospel Otieno akashindwa kuweza kuweka ule mpira kimiani baada ya cross safi kabisa. Hii hapa ndiyo penalti ambayo waliweza kuipata vijana wa Posta Rangers kupita kwa mwamuzi Eric Njogu moja kwa moja baada ya John Boba Omondi kumkwatua mchezaji Patrick Otieno. Ilikuwa ni maamuzi sahihi kwa mwamuzi Eric Njogu.
Na
Akaunganisha maridadi kabisa, akafunga kwa urahisi kabisa. Shami mwenye kibwana anakuja hapa kuweza kuchoma shule, lakini mwisho wa siku akawapatia heshima yao Kakamega Homeboyz.
Anasema sisherekei.
Mlinilea, mlinitunza, na mlinilea, mlinitunza, mlipatia kila kitu, akasema kwamba wacha itulie kwa leo. Tukio jingine hapa moja kwa moja wakashindwa kuweza kuondoa mpira kwenye himaya yao. Felix Oluoch akatanguliza kwake mchezaji Shami Mwinyi. Shami Mwinyi kitu alichofanya hapa ni kuhakikisha kwamba ule mpira upeleka nyavuni, lakini labda ulikuwa utoke nje ama ugonge mchuma, lakini Felix Oluoch akasema kwamba haijaingia mpaka kuhakikisha kwamba umehisi iko ndani ama umeiona iko ndani, na akausukumiza ule mpira akauona uko ndani ya nyavu.
Pengine Shami Mwinyi ataona kwamba Felix Oluoch amempokonya goli, lakini mwisho siku Felix Oluoch amefanya kazi sahihi.
Bila shaka mchezo kutamatika ni ushindi kwa Rangers magoli 2-1 dhidi ya Kakamega Homeboyz. Kwa Maulana Eric Njogo moja kwa moja kipenga akapulizwa, na hapa dakika 10 ya mchezo tu wakatangulia kupata bao vijana wa Kakamega Homeboyz.
Bila shaka ulikuwa ni mpira mzuri kabisa kutoka kwa Kevin Amwai na kumchungulia mchezaji Brian Chala alivyosimama. Utawapongeza vijana wa timu ya Kakamega Homeboyz. Utauliza maswali, je, walikuwa wapi akina Bernard Ondeki, Morris Sanga, Geoffrey Ojunga kuweza kumtunza goalkeeper wao Njao John, lakini mwisho wa siku amepiga mpira mzuri kabisa Kevin Amwai na akafanya sahihi kabisa mchezaji kwa jina Brian Chala kuweza kuweka mpira kambani.
Mchezo ukawa unazidi kusonga kabisa.
Well, still in the FKFPL, Bandari FC had to dig deep to salvage a point against Sofapaka in Ukunda as they came from a goal down to level at 2-2. Sofapaka coach Zedekiah Zico Otieno was a disappointed man as he blasted the league organizers for allowing the match to be played on what he called an unfit surface for football matches. Bandari are hosting their matches away from the Mbaraki home ground, which is closed for renovation. They have used the Mombasa Sports Club and now Ukunda for their latest match. Bandari are fourth in the standings, while Sofapaka are 14th.
We now go to National Super League, where Fortune Sacco are back in the second division National Super League after beating Mofa 3-0 in the promotion playoffs. Fortune Sacco are back in the SNL after only one season in the Division 1 leagues.
Tumekuwa na hard time, matimu zimekuwa zikijituma, lakini na sisi vile tunaambiwa na coach tumekuwa tukijituma mpaka tukaingia playoffs, mpaka tumejituma mpaka tumewin.
Hii win imetoka mbali sana because vile tuli lose huko Mombasa against Omax, vijana mentally walikuwa chini, lakini nikasema wacha kwanza ni upbuild hiyo nini mentality. So kuanzia hiyo siku ya kwanza ya mazoezi wamefanya vizuri mentally. So kurudi kwa game pia Mofa, I can say it's a good team. It's a good team. Imetupatia challenge. Tulikuwa na nini? Tulikuwa na strategy yetu juu tunajua Mofa the tactically well. Kitu kingine technically wachezaji wao ni wazuri, but we had a plan for the game.